Wewe unastaafu sasa, umefanya kazi, unastaafu. Unapostaafu uwe makini. Fedha nyingi za wastaafu zinapotea kwa sababu ya kutokutoa. Ukipata kiinua mgongo chako, chukua limbuko, peleka kanisani. Chukua zaka, peleka kanisani. Nakwambia mzee mstaafu, hiyo fedha yako Mungu atailinda. Lakini wengi mmeibiwa fedha zenu wastaafu. Wazee wangu, acha niwaambie ukweli, kwa sababu ulipopata ukasema ni pesa zako zote, ukazitunza benki, zimepigwa na zote zimeisha, kwa sababu hukula na Mungu aliyekulinda kazini. Chukua limbuko, peleka kanisani. Baadaye chukua zaka, peleka kanisani. Mpe bosi kwanza, Mungu ale, kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, mpe Mungu kwanza ale limbuko lake katika hicho kiinua mgongo chako. Usikosee wewe unalisikiza neno la Mungu mahali pale ulipo, na kuhakikishia, toa limbuko la kiinua mgongo chako, halafu hesabu na milioni 100 pengine 150, 120. Kama una milioni 150, lazima ujue milioni 15 mpelekee Mungu. Utabaki na hicho unachobaki nacho, Mungu atakilinda, Mungu atakihifadhi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wangapi tunaelewa jamani? Wangapi tunaelewa wapendwa? Wangapi tunaelewa? Peleka kanisani, peleka kwa mchungaji wako. Usiwe na moyo wa kusema nampelekea mchungaji, nampelekea akale mchungaji. Unampelekea Mungu. Bwana asifiwe. Unampelekea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe.